Shalom, shalom. Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Nikuulize, hivi utajisikiaje mtu aliyekuajiri ufanye kazi yake na akakwambia ukimaliza kazi hiyo, baada ya kumaliza kazi atakulipa, alafu ukafanya kazi usilipwe, itakuwaje? Najua utajisikia vibaya sana, najua utaumia sana, najua utafikiria vibaya sana juu ya huyo mtu. Lakini sasa nataka nikuambie hivi, utajisikiaje wewe mtumishi wa Mungu, umefanya kazi ya Mungu duniani, umehubiri, umeomba, umeimba, halafu siku ya malipo usilipwe, usivalishwe taji? Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba baada ya kumaliza kazi wote tutavalishwa taji ya ushindi. Alafu ikatokea wewe usivalishwe taji ya ushindi. Na hii sio kwamba naongea mimi, kwenye Biblia imeandikwa. Kuna wengine wataimba, watafanya huduma zote ya Mungu, lakini hawatavalishwa taji ya ushindi na Bwana atawakataa. Najua utajisikia vibaya sana, na ukitafakari sasa utajisikia vibaya sana, lakini nikwambie, anza leo, andaa leo, usije ukaachwa kulipa. Kama kuna mahali panahitaji patengenezwa, tengeneza mapema ili usiachwe. Ninakushauri mtumishi wa Mungu, nakushauri mtumishi wa Mungu unayehubiri, watu wengi wanakujua, lakini chonde chonde, siku ya mwisho na wewe uvalishwe taji ya ushindi. Mungu akubariki.